Wetu nilitamka mapema kasema ya kwamba kifo cha Sheikh Abdurrahman Ali Isa Livago, tarishi wa Mtume Muhammad, kila mtu kimemgusa katika namna hii au nyingine, mpaka mufti hapa kaacha mambo chungu nzima, amekimbia ofisi na nini na nini, akasema kwa msiba huu hapakaliki. Amekuja, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe tule la umri, ampe uzima na afya. Kwa kusema hayo, Sheikh Walidi Ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, kuna mambo mawili au matatu hapa Magomeni. Kwanza, wewe ni mtoto wa Magomeni, alhamdulillah. Jambo la pili ni imamu wa Masjid Kichangani kwa siku nyingi, zaidi ya miaka 10 takriban, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameleta kheri zake nyingine. Mufti amekuona na baraza la ulama, umepewa wadhifa mwingine wa kutuongoza sisi wa Dar es Salaam. Una kaimu nafasi ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atakuthibitisha uwe shekhe kamili. Semeni amin. Kwa hilo na kuomba Shekhe Walidi Alhadi Omar usimame. Sikufundishi nyinyi cha kusema, lakini kubwa mkaribishe mzee wetu shekhe wetu Samahatu Mufti asimame katika hadhara hii atuambie lile ambalo amekusudia kutuambia sisi vijana wake, ndugu zake. Falyatafadhal mashkura Sheikh Walid. Oho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Samahat Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhakallah, wajumbe wote wa Baraza la Ulama mliokuwepo hapa, mashehe wa mikoa mliojaliwa kuhudhuria msiba wa mzee wetu kipenzi chetu, mashehe wa wilaya, viongozi wa taasisi mbalimbali. Kazi yangu ni kumkaribisha mzee wetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, naye aje kumlilia mmoja katika watu wake. Na jambo hili la kulilia limeanza siku nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoondoka, watu wengi walijitokeza wakamlilia kwa maneno mbalimbali. Wengine walifikia kusema maneno ya juu kabisa. Nikumbuke maneno ya sahabiyu Jalil Hassan bin Sabit radhiallahu anhu. Yeye aliliinamia jeneza la Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kunta sawadan linadhiri fa'ama alayka an-nadhiru man shaa ba'daka falyamut fa'alayka kuntu uhadhiru. Wewe ulikuwa ndiyo mboni ya jicho langu, wewe ndiyo ulikuwa jicho langu la kuonea maeneo mbalimbali katika maisha yangu, lakini kwa kifo chako nishapofuka macho.
Baada ya wewe yoyote anayetaka kufa na afe tu. Man shaa ba'daka falyamut, yoyote anayetaka baada yako afe tu, kifo chake kwangu kitakuwa chepesi sana. Fa alaika kuntu uhadhiru, wasiwasi wangu mimi nilikuwa naogopa kifo chako wewe. Nimeanza na maneno haya wakati namkaribisha Samahatu Doktor, mufti wetu, shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Abubakar bin Ali bin Zubair bin Ali wa Livago. Alikuwa ni sawadi wake katika mambo yake mbalimbali. Itosheke mzee huyu ambaye mwanzo tulimuita imamu wa misikiti yote Dar es Salaam, tulimuita hivyo na likajulikana. Akajisogeza kidogo, akajitupa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ukikutana naye ghafla kashika makabrasha na makaratasi mikononi na mifukoni mwake, hakuna karatasi lilokosa neno sallallahu alaihi wasallam. Katembea mji mzima huu na makaratasi hayo akiwagawia watu, kila karatasi lina sallallahu alaihi wasallam. Akatokea mmoja katika watu wa kheri akamuona katika hali zile, rahmatullah alayhi, mzee Daud, tulikuwa tukimuita majina mengi sana, akampa gari kwamba haya makaratasi yako tia humu kwenye gari ukiwapelekea watu. Alifanya kazi ile na kijigari kile mpaka kilipokufa. Na mwenyewe siku moja nilimuuliza kasa, nilipokitupa hata sijui ni kati ya Mkuranga na Dar es Salaam, nimekitupa huko na makaratasi. Hakuchoka, akawa akitembea na makaratasi yale, karudi tena mpaka kafa nayo. Kwa hiyo ilikuwa ni mkono wa kulia wa Samahatu Mufti katika taarifa zake kwenye viwanja vya dhikri na viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Mtu muhimu sana, ghaniyu bidhikri. Watu wa hadithi wana daraja kubwa sana katika ukilinganisha na wanachuoni wa fani nyingine tofauti, wa lugha, fiqhi, wao wako juu sana kwa sababu tu maisha yao yote ni sallallahu alaihi wasallam. Wasomi mpo hapa mnalijua hilo. Kwa hiyo sina haja ya kutawilisha, nikuombe kwa heshima kubwa na taadhima, Ad-Doktor, uchukue vipaza sauti hivi umlilie ndugu yako, kipenzi chako, mkono wako wa kulia, jicho lako katika mambo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria, mwenyekiti wa Hay'atul Ulama, Waislamu wote tuliohudhuria, ndugu yangu Said Hassan, mimi nichukue nafasi hii kuwaeleza kwamba ndiye ninaongoza kundi la waliofiwa. Sheikh Abdurrahman, kama ambavyo ameelezwa na wala uwanja hautoshi kumweleza leo, alikuwa amefanya kazi kubwa sana katika jiji letu la Dar es Salaam, na mtu analiliwa na yale mambo yake. Ndio maana leo akifa mtu mwema analiliwa na kila sehemu ambayo yeye alikuwa akiitumia kwa ajili ya Mungu. Sehemu yake aliyokuwa kiswali yamlilia, kila sehemu ambayo imemshuhudia inamlilia, lakini inamlilia kwa sababu ya ule wema wake na zile kheri zake alizokuwa anazifanya, pamoja na tabia zake alizokuwa nazo katika kuchanganyika na watu. Wale watu wa Firaun na Firauni mwenyewe walipokitimia wakaangamia, Hakuna kilichowalilia. Ndio Mungu akathibitisha katika Qur'an, fama bakat alayhimus samau wal ard wama kanu munzarin, lakini hakuliliwa na mbingu wala na ardhi, wala hawakuwa ni wenye kungojezwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya yalikuwa ni mantuq, lakini mafuhumu yake ni kwamba ala, ikiwa Firauni na watu wake hawakuliliwa na chochote, maana yake mtu mwema basi analiliwa. Sasa Sheikh Abdurrahman, Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu, analiliwa na sisi, analiliwa na watu wote, na analiliwa na mwahala ambamo yeye alikuwa akihudhuria kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mlivyomsikia Kaimu Sheikh wa mkoa hapa akieleza jinsi alivyokuwa anahangaika na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu akimtangaza Mtume, yeye anapata sharafu kubwa duniani na anapata sharafu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad bin Suleiman rahmatullahi alayhi alikuwa akimswalia sana Bwana Mtume sallam na kumtangaza mno, mpaka mara moja alipofariki akazikwa. Baada ya miaka 70 watu wa kijiji chake wakaona haiwezekani shekhe kama yule azikwe kule ugenini, kule alikuwa anafanya kazi ya dini tu na kusomesha, tumrudishe kwao. Wakaenda wakamfukua baada ya miaka 70. Muhammad bin Suleiman Al-Juzuli rahmatullahi alayhi alipozikwa, baada ya kufa kwake ikapita miaka 70, wakapata fikra watu wa kijiji chake kwenda kumchukua. Maana anakusudia ule utukufu na sharafu ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuwa na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda kumchukua katika ule mji kumrudisha kijijini kwake, waliukuta mwili baada ya miaka 70 uko vile vile, na sanda iko vile vile, na siku aliyokufa ilikuwa asubuhi yake kanyoa. Wakaona mapito ya ule wembe uliokuwa ukimnyoa uko vile vile. Anasema msemaji, wakati waliposhika mkono wake kuhamisha kidogo, wakaona mishipa inateremsha damu vile vile. Haya yalikuwa yamethibitisha namna ya mtu mwenye kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa mwingi wa kumnusuru Mtume na kumswalia, anapata sharafu kubwa kama hiyo. Kwa hiyo shekhe wetu Sheikh Abdurrahman, yeye alikuwa ni mtu wa mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo amepata utukufu mkubwa na jiji zima linamfahamu. Sikwambii jiji, Tanzania nzima inamuelewa kwamba Dar es Salaam tunaye mtu mmoja, naye ni Sheikh Abdurrahman, ni mpenzi sana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpenzi wa wanazuoni. Kwa hiyo kazi ya dini amefanya kazi nyingi, alikuwa khatibu, alikuwa msemaji, alikuwa katika kila jambo kafanya. Kwa kweli huu mkusanyiko unashuhudia jinsi alivyokuwa mtu mwema. Ndio maana nikasema mimi naongoza genge la watu au kundi la watu wanaomlilia Sheikh Abdurrahman kwa kazi aliyokuwa akiifanya na aliyokuwa akitufanyia. Tunasawiri sura ya baada ya hapa tutakuwa na namna gani na mtu mwepesi kiasi kile. Kile inshallah Mwenyezi Mungu atatupa mtu mwingine badala yake. Na ndugu zangu, ulimwengu sio mahali pa kukaa, ni mahali pa kupita, isipokuwa kwa mtu jahil anaona ulimwengu ni mahali pa kukaa, akafanya vitimbi we visivyokwisha, akafanya mambo we yasiyokwisha, hali ya kuwa ulimwengu huu haukutakwa na mtu yoyote. Wanawazuoni wote wameusema vibaya ulimwengu ili kuwafundisha watu wasiupende ulimwengu, waendelee kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala rasihim al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi amesema, ma hiya illa jifatun mustahila alaiha kilabun hammuhunna ijtidhabuha, haukuwa ulimwengu isipokuwa ni jizoga lililovunda, na juu ya mzoga huo kuna majibu wananyang'anyiana mzoga ule. Yani anaufananiza ulimwengu na mzoga uliovunda, uliooza. Watu Kwa kupenda starehe za ulimwengu wanahangaika kujisumbua na ulimwengu, wanajisumbua katika kitu ambacho hakiwezekani. Ad-dunya in baqiyat lak lam tabqa laha, ulimwengu hata kama umekubakia, yani umekuwa ni mzuri, mambo yako yanakwenda vizuri, lakini wewe huwezi kusalia kwa ajili ya ulimwengu. Tumuombee sana mwenzetu maghfira, tumtakie rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajalie kabri yake kuwa ni bustani katika jumla ya bustani za peponi. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.